Ndio niende hiyo safari ingine. Watu wa Butula, mimi nataka niseme kwa sababu ya urafiki na undugu wenu, hii barabara ya kutoka hapa kwenda mpaka Ejinja, hiyo barabara si tumemaliza? Na mimi nataka niseme hii Technical Training College yenu ya hapa Butula ambayo tulijenga, tunataka kuhakikisha kwamba vijana wa hapa wanapata nafasi ya kusoma ufundi na teknolojia, ndio tuweze kupeleka taifa letu mbele. Hapa Busia 2013 watu walikuwa na stima walikuwa ni watu 14,000. Leo tumefikisha watu 90,000, 90,000 wako na stima hapa. Naona mumebeba wheelbarrow ile na mguu kubwa. Sawa sawa. So mimi nataka niseme hivi, ndugu zangu, hiyo kazi yote tumefanya, tumejenga TTI ya Butula, tumejenga ya kule Budalangi, tumejenga Teso North, tumejenga Teso South, tumejenga Matayos, tumejenga hata na kule Nambale. Lakini mimi nataka niwaulize, kwa sababu tunataka kutembea safari moja, safari ya pamoja safari hii. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Bumala, nyinyi mko tayari tuunde serikali ya mahasla mwaka ujao? Nataka nijue kama mko tayari. Mko tayari? Hebu nione kwa mkono wale wanasema mko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Mimi nawaambia hivi. Hii wheelbarrow yako iko mbele sana. Nitapanga wewe hapa, usijali. Sasa mimi nataka tukubaliane. Wale mimi nashindana na wao wanasema wanataka kwanza tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze mamlaka ya kugawana. Mimi nawaambia hapana, ngojeni kwanza tubadilishe uchumi. Ndio vijana hawa ambao hawana kazi wapate kazi kwanza. Ndio hawa kina mama wanahangaika hapa madukani, tuwapatie pesa wainue biashara yao kwanza. Watu ya bodaboda na wafanyabiashara wale wengine wadogo wadogo tuwasaidie kwanza, na wakulima tuwapatie pesa ya kilimo yao kwanza. Mimi nauliza nyinyi watu wa Bumala, nyinyi mnataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Mnataka tubadilishe uchumi kwanza? Hebu ni wale wanasema tunataka tubadilishe uchumi kwanza, uchumi kwanza, uchumi kwanza. Bana. Na mimi nataka niwaambie nyinyi vijana. Vijana mko? Vijana mko? My friends, nyinyi ndio mtaamua serikali ya mwaka ujao. Kura za vijana wa Kenya sio deep state, sio mabwenyenye kwa mahoteli, lakini ni kura za vijana wa Kenya ya mamilioni ndio mtaamua serikali ya mwaka ujao. Na pale mtaamua, weka serikali ambayo inashughulika na maslahi yako. Wewe upate kazi, wewe uendeshe biashara, usimamie familia yako na Kenya iende mbele pasipo kuwacha wengine nyuma. Ama mnasemaje watu wa Bumala? Hulialala. Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaambie, msikubali tuwekwe ukabila. Mtu asikwambie huyu ni Mluhya, huyu ni Mjaluo, huyu ni Mkalenjin, huyu ni Mkikuyu. Mtu akikupigisha hiyo story, mwambie ukabila, wacha ukabila. Ukabila ni ujinga. Sijui kama tunaelewana my friends. Tuko pamoja? Mtu akikwambia mambo ya ukabila, mwambie ukabila ni nini? Ni ujinga. Yeye, wacha nirudie. Mtu akijaribu kukuletea ukabila, mwambie ukabila ni nini? Ni ujinga. Sijui kama tunaelewana. Kwa sababu sisi tunataka pamoja tuweze kushughulika kila kijana wa Kenya bila ya kujali ametoka kabila gani, dini gani, sehemu gani. Sote tujumuike ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wanapata ajira na tunaondoa umaskini mashinani kwa kusaidia hawa wafanyabiashara wadogo wadogo. Mimi nataka niulize hapa Bumala, si tuko na wafanyabiashara wengi hapa Bumala?
Hawa kina mama wengi, kama sio jua ni mvua, kama sio mvua ni askari, kama sio askari ni Shylock, kama sio Shylock ni Fuliza. Na watu wengi wameingizwa kwa CRB kwa sababu ya mambo ya Fuliza, na watu wengine wanakopesha pesa ambayo haiwezekani kulipwa. Ni kweli ama si kweli? Mimi nasema hivi na nataka mnisikize kwa makini. Nasema mwaka ujao tunaweka bilioni 100 katika miradi na mipango ambayo itahakikisha hawa vijana milioni 4 wanapata ajira kwanza. Namba ya pili, mimi ninasema tutaweka bilioni 50 ili tupatie hawa kina mama sokoni na hawa bodaboda na wale wafanyabiashara wengine wote pesa ya kuinua biashara yao ili wasisumbuliwe na Shylock na ili wasiingie kwa Fuliza na ili wasiwekwe kwa CRB. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Na ndio mimi nataka niwaulize, nataka tujiunge pamoja na nyinyi safari hii watu wa Bumala. Mtakubali tuungane pamoja? Mtakubali tuungane pamoja? Chama ya mahasla wote Kenya ni chama hii ya wheelbarrow hii ya kazi ni kazi. Chama ya UDA. Tunakubaliana? Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Sasa nyinyi watu wa Bumala, mimi niko na maswali. Si mnajua mimi hapa nimesimama? Si mnajua mimi nilisaidia Agwambo 2007? Nilisukuma Agwambo kweli kweli mpaka akakuwa prime minister. Ni kweli si kweli? Si nilisukuma huyu ndugu yangu Uhuru Kenyatta mpaka akakuwa rais? Ni kweli si kweli? Safari hii mimi nimesema nitasukuma hawa mahasla mpaka mwenye hana kazi apate kazi, na hiyo ile biashara yake ni kidogo, mpaka biashara yake tuinue. Nikifanya hivyo kuna makosa? Iko makosa? Sasa mbona wanaume wanakasirika na mimi? Wanakasirika ya nini? Si mimi niliwasaidia siku ile? Wacha niwasaidie hawa wadogo bwana, wacheni maneno. Bwana, kwani kuna mahali imeandikwa mimi nitakuwa nasaidia wale peke yao? Wacha niwasaidie hawa wanyonge this time. Ama ni aje my friends? Tuko pamoja? Na hawa watu wote, siku ile mimi nasaidia Agwambo nilikuwa mtu mzuri sana. Siku ile mimi nasaidia Uhuru Kenyatta nilikuwa mtu mzuri sana. Saa hii nimesema wacha nisaidie hawa mahasla, wanaanza kuniweka majina. Oh, Ruto ni mkora, sijui Ruto ni mwizi. Mbona hamkusema siku ile mimi nilikuwa nasaidia nyinyi? Wacheni utapeli nani, kwendeni. Hapana, no. Hapana. Hapana, hapana. Watu wa Bumala tunakubaliana my friends. Hawa wanaume nimewasaidia bwana, wawache. Wacha nisaidie hawa this time. Ama ni aje Bumala? Tuko pamoja? Ndio mumesikia nimesema safari hii mambo ni bottom up. Tunaanza na hawa wadogo. Yule ambaye hana kazi mpaka tumshughulikie apate kazi kwanza. Na hii biashara ya hawa watu wadogo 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 mpaka tuwainue kwanza. Watu waache maneno. Bumala tunakubaliana my friends? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaulize hivi. Si tunatembea pamoja safari hii? Mmekubali tutembee safari pamoja safari hii? Mnakubali tuunde serikali ya mahasla? Tunakataa ukabila. Tunakataa kugawanyiwa. Tunakataa chuki. Hebu nione Bumala kama tumekubaliana. Bumala, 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 Bumala. Sasa unajua sasa nilitembea hapa. We wacha we mbona unanyang'anya mimi kitu yangu bwana? Mimi nimeletewa na huyu mtu, anachukua wapi? Wacha ikae hapa. Sasa hii ni ya kuweka nini? Haya, wewe kuja. Wewe unaunda hii maneno. Haya, ndio hii shilingi 20,000. Ya, we kamata pesa yako. Haya. Hii mimi naona inatoshana hapo. Sijui kama tunaelewana.
Na leo nimesimama hapa. Mimi nataka niseme hivi. Wakati nilipanga ya kwamba nitasimama Bumala, nikamwambia huyu msichana anaitwa Susan Mang'eni, na nikamwambia hawa huyu Joe Khalende na hawa viongozi wengine wote wa hapa. Mimi nikawaambia kwa sababu mimi hasla nitasimama hapa, mimi nataka wale wafanyabiashara wadogo wadogo wa hapa madukani hapa wamefinywa sana na corona, na mimi nasikia stoki yao imeenda chini, na ni vizuri tuinue stoki yao ikuje juu kidogo. Ama ni aje Bumala? Tunaelewa ni kweli? So nikawaambia hawa, huyu mrembo na hawa wadosi wengine na hawa kina mama na hii mtu yangu ya wheelbarrow, nikawaambia kwa sababu mimi nitasimama hapa. Sawa sawa Bumala. Wewe mtu ya wheelbarrow kuja hapa. Nani mtu ya wheelbarrow? Haya, huyu huyu. Ndio hii shilingi 10,000 ya wheelbarrow yako hiyo, uendelee naye. So ngoja tukubaliane. Sawa sawa Bumala. Tumekubaliana Bumala. Tunakubaliana tunaunda serikali ya mahasla. Hebu nione kwa mikono wale wanasema tunaunda serikali ya mahasla dunia hiyo. Sasa nikawaambia Susan na hawa viongozi wengine ya kwamba nikifika hapa, kwa sababu mimi si mtu ya kitendawili, mimi ni mtu practical. Nikasema nataka wale wafanyabiashara wote wadogo wadogo hapa wapangwe. Mimi nimekuja hapa na shilingi milioni 1 niwapatie wainue biashara yao. Lakini kuanzia mwaka ujao hatutakuwa tunawapatia milioni 1. Kuanzia mwaka ujao nimesema tunaweka bilioni 50 ya kusaidia hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wainuke, ndio tufukuze umaskini mashinani na tuhakikisha kwamba tunatengeneza Kenya yenye iko na usawa. Nyinyi watu wa Bumala tunakubaliana jameni? Tuko pamoja? Tutatembea pamoja? Tutatembea pamoja? Ama ni aje? Safari hii kura ni ya hasla dunia hii ama? Hebu nione kura ya hasla, kura nione kura ya hasla. So hapa tuko na mrembo huyu anaitwa Susan Mang'eni, mpigeni. Hebu panda hapo Susan, wacha pande hapo juu. Dakika moja. Sema tu jambo. Haya, sema jambo.
Harambee! Harambee! UDA Abamarachi Mirembe.
Haya.
Mmemwona rais? Kwa hivyo rais leo ametuletea hapa milioni 1 kwa wamama. Wamama oye! Walituambia ya kwamba hii ni bedroom ya mtu fulani. Walituambia ni bedroom ya mtu fulani.
Hapa.
Leo Hustler ameingia katika hiyo bedroom.
Asante sana. Thank you. Asante sana.